Leo ndio ile siku kama kawa, show ni juu ya game. Majina ni Abiud Pararo,
Eric Cantona manze, karibuni sana ndani ya Show Mzuka juu ya game, twende nalo.
twende nalo. Wikendi ilikuwa moto moto moto, ilishika sio?
Sato ilikuwa noma sana kabisa kabisa manze, ile base ilikuwa fiti, game ilikuwa fiti, acha wajione,
Iliweza mbaya. Kuna raundi fulani tulipiga wikendi, oneni ilikuwaje.
ndio hiyo.
Tupo hapa kuwatch game ya Mamelodi Sundowns na Borussia Dortmund. Wacha tuone game vile itaenda. Ndio hiyo sasa, umeona venye game imeenda. Eriko umeona?
Noma sana, kali sana.
Lakini jo Mamelodi wametukimbiza.
Mamelodi wamejaribu sana, wamejaribu. Tuli expect watasumbua.
We expect ndio hiyo, si ndio? Lakini kama kawa tuliwaambia Borussia itashinda na imeshinda 4-3. Hope mmewekelea baadaye.
Imeingiana
Mzee umeona hiyo?
kabisa kabisa.
Lakini Mamelodi walisumbua.
Iliweza, lazima wangesumbua, tulitarajia kabisa, but Dortmund waliprove kwamba hii experience yenye wako nayo is enough.
Kweli kweli. After Dortmund kudraw game yao ya kwanza, tuliwaambia ekelea Dortmund kichwa mzima mzima.
Mzima mzima iliingia kabisa kabisa
Iliingia ikuingia. Ndio hiyo sasa. After hiyo game ya Dortmund, haikuwa ni hiyo game moja tu tulipeana, si ndio?
kabisa. Haikuwa moja, haikuwa moja.
Tuambie zingine pia ziliendaje.
Twende nalo, twende nalo.
Jamaa tuliwaambia game zitaingiana, tukawaambia mwekelee. Kama hukuwekelea utaambia nini watu? Tukawapea Inter versus Urawa.
Hiyo pia ilikuwa ngumu, ilikuwa noma sana.
Ilikuwa ni noma jo. Inter waliekelea 90 plus. Hiyo game iliendaje?
Kutoka 2-1 Inter kabisa, imeingia.
In favor of Inter, wakapita. Hiyo game ya pili imeingia, sio?
Yep.
Tukaenda Kazakhstan. Hiyo game ilikuwa ni Kairat Almaty versus Kizilha, sio?
Kizilha game hii jina ngumu, jina ngumu.
Game iliendaje?
Kama kawaida Kairat alishinda 1-0.
Kairat walipita 1-0.
Yes.
Tukitoka Kazakhstan tunaingia Argentina.
Kazakhstan, yeah. Okay.
Argentina tukawaambia Sportivo Italiano versus Phoenix.
Versus Phoenix. Tukawapatia tip ya no G.
Tukapatia no G. Na tukafunza venye no G inaingiana, sio?
Ikaingiana kabisa.
Iliingiana kuingiana.
Iliingia.
Iliendaje?
Game ilitoka 2-0.
2-0, sio?
Sportivo walipiga mtu 2-0.
Na bado tuliwaambia Sportivo ukitaka jo kichwa unapea Sportivo iliingia kuingia.
Yep. Kichwa. Iliingia.
Ndio hiyo sasa. Tuenda Sweden, sio?
Kabisa.
Sweden tuko na Grindavik versus Volsungur.
Wolfsburg. Kabisa kabisa.
Tukawaambia hiyo itakuwa ni gani?
Tunaambia jiji tu hapo.
GG. Game iliendaje?
Tulianalyze vizuri, tuko na mabao wote wasakufunga.
Wote wanafunga na wote wanatoboka.
Yeah. So game ikaisha 2-4. So iliingiana.
GG iliingiana kuingiana? Iliingiana, sio?
Yes.
Mzee, Saturday tulipiga 10 bins, ni 10 bins, 10 100%.
Sema 100%.
Situingie Sunday.
Tuingie
Sunday tuliwapea gani?
Juventus versus Wydad Casablanca.
Juventus tuliona game yao ya kwanza walikuwa mpiga mtu 5, si ndio?
Kabisa.
Na tukasema hii game nyingine ya pili lazima wapige mtu ndio game ya tatu at least waanza pumzisha maplay.
Lazima pia wata kwa safe kabisa.
Game iliendaje?
Game ilitoka 4-1.
4-1 in favor of Juve.
Yeah. Juve. Kabisa kabisa.
Tukienda kidogo kwa Waspania, La Liga, tulionapo Real wakicheza na Pachuca. Pachuca kutoka Mexico.
Yes.
Real game yao ya kwanza jo kidogo waliangusha.
Waliangusha.
Lakini tukaambia nini?
Lazima wata step up Kabisa.
Must win. Hiyo game iliendaje?
3-1.
3-1 in favor of Real Madrid walipiga mtu 3-1.
Real Madrid.
3-1, sio?
Kabisa kabisa.
Kidogo tuingie huko Latvia. Latvia kuna timu fulani inasumbua sana inajiita Riga FC. Riga FC walikuwa wanacheza na Supernova.
Kabisa.
Hii game tuliwaambia itendaje?
Hii game tuliambia both halves.
Both halves. Na watu jua kuna jo, watu wako na hapa jo ni kama tunajichocha.
To win both halves. Sasa kwa wanakaa hii ni story ya jaba manze.
Story ya jaba, sio?
Kabisa.
Tukamwambia both halves. Game iliendaje?
Ilisha 2-0.
2-0 in favor of
First half. First half 1-0. Riga wakapata. Second half pia wakaongeza ya pili. Riga wakapata. Inamaanisha both halves iliingiana.
Riga walishinda. Sio? Na bado wame maintain number 1 pale kwa table, sio?
Kabisa kabisa. Kwa hapo juu bado. Kabisa.
Tukiendelea bado tukiwa huko Sweden, kuna timu fulani inajiita Akranes.
Akranes.
Walikuwa wanacheza na Stjarnan.
Kabisa.
Kwa stats Akranes wako chini mbaya. Na Stjarnan walikuwa wanacheza pale namba 5.
Namba 5.
Tuko na head to head. Akranes wamechapa Stjarnan game 5 out of 6.
Kabisa.
Hii game most likely na Akranes wako mtaani ilikuwa ni GG.
Lazima wangepata bao. Sijui Kabisa man.
Lazima wangepata ba? Hiyo game uliwatch?
Niliwatch bana,
Nini happened jo?
Yani wase finishing yao ilikuwa chini. Chances zilikuwa but finishing walituangusha kabisa.
Ase hiyo bao moja alishindwa kuipata kabisa.
Bahati mbaya, bahati mbaya.
Game ilisha in favor of Stjarnan 3-0.
Kabisa. 3-0 GG ilikosekana kiasi.
Hapo GG ilihata. Lakini according to venye tuliwatch hiyo game, Akranes hiyo game walikuwa chini kiasi. Tulikuwa na tu bao tu moja. Lakini kwa hizo stats pia nikiziwatch, nikiwa na story na shots on target, Akranes waliziweka mbaya.
Walieka kabisa.
So hapo pia tunaweza sema kipa wa Stjarnan ndio pia alikazia hii.
Yeah, kipa mzuri sana.
Kipa wao Alifanya mambo.
Alifanya mambo. Yeah.
Bado tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Bado tuko pamoja na bado tuendelea kufanya nini?
Kupeana mambo.
Bado tuendelea kupeana mambo, sio?
Lazima tutapeana, lazima.
Au sio?
Kabisa kabisa.
Welcome back.
Karibuni sana.
Tuwapatie kidogo
Lazima tuambie mtaani venye mambo ilikuwa.
mtaani venye mambo ilikuwa, sio?
Kabisa.
Tulikuwa na moral sana na Harambee Starlets.
Kabisa manze.
Tulikuwa na moral mazee, tulikuwa na moral sana jo, maflag zetu za Kenya pale TZ. Tumeshangilia yetu yote.
Unajua hiyo bao ilikuwa own goal.
Ilikuwa own goal, niliona ilikuwa own goal.
Kipa na defender waliichanganya kidogo. Unaona?
Very simple goal.
Overall walicheza fiti. TZ pia wenyewe hata kama walishinda, lakini heshima ilidumu.
Heshima ilidumu.
Heshima ilidumu, wenyewe walitambua wenyewe Harambee Starlets ni team fiti.
Kwa hivyo kwa lugha ya kimombo tutasema the best team lost.
The best team lost.
Hii ilikuwa tu CECAFA, sio? Bado tuna Nations Cup, sio?
CECAFA, iko.
Bado tuna World Cup.
World Cup pia iko pale.
Tukiwa tu huku huku nyumbani, tuangalie KPL.
Yes. Kabisa.
KPL, Kenya Police officially walipewa hiyo taji, sio?
Makarao. Taji. Yes.
Pia pale niko na Gor wakapatia hiyo Guard of Honor, sio?
Guard of Honor. Inasema champions recognizes champions.
Ndio hiyo sasa.
Kuna kitu kaa hiyo, si ndio? So unajua defending champions wali have ku honor the current champion.
The current champions.
So hiyo ni heshima kubwa sana.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
So mambo ikiendelea hivi kwa mpira, mpira yetu utafika mbali.
Timu gani zilienda relegation na timu gani zimepanda?
Okay, so relegation, nikiangalia hapa hivi kuna Nairobi City Stars, hiyo ni confirmed.
Nairobi City Stars walienda.
Nairobi City Stars na interesting enough, ukiangalia kutoka namba 15 na mpaka namba 18 walikuwa wametie na 35 points. So hapa ni goal difference ndio iliyokuwa watu hapa.
Goal difference ndio imefanya mambo.
Unaona? So Nairobi City Stars confirmed wameshuka. Kuna Talanta FC pia confirmed wameshuka. Then Posta Rangers au nao wako na ile niitaje, wanaweza jisaidia bado, wanaweza jisave juu au wanaenda kucheza playoffs.
Wanaweza jisave.
Na namba 3 wa Wa NSL.
Waenda playoffs,
Unaona? So ukiangalia NSL, acha nikupatie pia ni nani, nikwambie kabisa. So NSL wenye wamekuwa promoted, kuna Nairobi United, hao ndo walishinda.
Nairobi United.
Hao ndo walishinda hiyo taji. Then kuna APS Bomet, kutoka huko Bomet, hao walikuwa number 2. Then number 3 kuna Naivas United.
So Naivas ndo watapatana na Posta.
So Naivas wanaenda kupatana na Posta Rangers.
So kati ya Posta Rangers wale bado wako Premier League na Naivas wenye watakuwa wanaingia mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. So wataenda kumenyana, mshindi anaenda kupanda.
Ndio hiyo sasa.
Kabisa.
Kidogo naona fununu fununu.
Yes.
Naona kijana Pogba.
After kupigwa ban pale.
Naona finally anaweza make comeback kwa ball.
Return kabisa kabisa.
Naona Monaco inamnyemelea.
Monaco inamnyemelea pale. Kabisa.
Na pia nikiangalia hizi fununu kiasi naona ni kama already nikawa sha agree 2 years. Though haijakuwa confirmed, lakini kuna kitu kaa hiyo.
Talks zinaendelea na iko very close agreement kupatikana. Unaona? So dunia nzima itafurahia Pogba akirudi bana.
Kijana alikuwa mzuri, alikuwa mzuri sana.
Talented sana pale. Kuna kijana pia huyu Wirtz, Florian Wirtz.
Hau ashakuwa confirmed.
Confirmed, ameshaingia Liverpool pale. Atasumbua sana.
Liverpool jo, signing zao zimekuwa rahisi sana. Yaani naona Manchester United wana struggle, Arsenal wana struggle, but Liverpool signings yani ni kupita tu.
Imekuwa seamless.
Kupita tu.
Yes.
Kuna msemo fulani ilifanya jo, nilipiga research. Nikatafuta msemo wa Sir Alex Ferguson.
Gani hiyo? Tuambie. Gani?
Huo msemo ndaisoma na lugha ya Kimombo, inaitwa English. Hiyo msemo inasemwa hivi: You strengthen when you are at your strongest.
Kabisa.
Umesikia? You strengthen while you are at your strongest.
Strongest.
Hiyo msemo usiweke kwa mpira peke yake. Hiyo iweke kila mahali.
Kila mahali kabisa.
Na Liverpool ndio wanafanyia kitu, sio?
Wanafanya hiyo kitu. Yeah.
Hey, Liverpool jo, kongole. Twende wapi, twende wapi, twende wapi, twende wapi tena kwingine?
Noma sana. Pia Liverpool pia ndio pia wameuza. Kuna huyu defender huyu anaitwa Jarell Quansah. Alikuwa youngster pale na pia alikuwa ameanza kuonekana. So huyo pia naona ameenda upande wa Bayer Leverkusen.
Na pia nasikia striker wao Nunes kuna vile.
Nunes pia anatafuta club.
Kuna vile, sio? Kuna vile, kuna vile.
Timu zinamnyemelea pale.
Nunes kuna vile. Isipokuwa pesa yake itakuwa kidogo.
Yeah. Jua pia walimnunua na pesa mingi. So Liverpool watajaribu at least kurudisha do fiti wasiende loss.
Tukienda Manchester United,
Naam.
Garnacho namuona hapo amevaa t-shirt ya Rashford akiwa Aston Villa. Hiyo kama wewe kwanza wewe ni Manchester United fan. Oh, kijana ana utafurahia hiyo news kweli? Picha iko, picha ndio hii. Naona picha ndio hiyo.
Yeah, kabisa. Niliona
Kijana amevaa jezi ya Rashford akiwa Aston Villa. Yaani ni kama ana mock Manchester United.
kabisa kabisa. Very sad, very sad manze.
Tabia mbaya sana hiyo.
Very sad, sijui kwa nini wana behave hivi. But Amorim alikuwa ashaongelea kitu kama hiyo, attitude ya ma players, unaona?
Na huyu pia naona alisema ataenda. Alimwambia atafute club.
Yeah, tayari alikuwa ashaambiwa hayuko kwa mpango pale. So naona ni vitu kama hizi ndio zinakasirisha manager, unaona? So na feel tu nani Garnacho akienda itakuwa best for
Itakuwa for the best for both the club and the player.
all parties kabisa kabisa kabisa.
Si ndio? Tukiwa tu huko Manchester, lakini sasa tunavuka City. Sasa tunatoka Manchester, nusu ya Manchester. Sasa ni Manchester wa blue, anaitwaje na Kiswahili?
Majirani tu hapo. Samawati, samawati.
Samawati. Manchester Samawati, Manchester City. Club World Cup wali make statement jana.
Noma sana.
Walichapa Al Ain 6-0. 6 bila jibu.
Noma sana.
Hii statement inaonyesha hawa watu wanataka hii Club World Cup kabisa, sio?
Kabisa kabisa. Hii unajua last season alitoka bila kitu. So lazima Guardiola lazima atataka ku prove us wrong na abebe kikombe.
Kweli.
But pia itakuwa rahisi. Though akiendelea hivi, oh, chance itapatikana kabisa.
Chance itapatikana. Tukiwa huko tuko Club World Cup, kuna hawa vijana wawili brothers. Jina ya mwisho ni Bellingham. Jobe na Jude. Wote wameweka mabao.
Waleka bao kabisa.
Jobe ameweka akiwa timu gani?
Dortmund,
Dortmund. Jude ameweka akiwa timu gani?
Madrid, Real Madrid, yeah.
Madrid.
Hii family jo ni hatari. Hii ni pure talent.
Talented kabisa kabisa. Na pia unaona Jobe amefuata ile mkondo brother yake alifuata.
Alifuata. Hebu kwanza tukumbushe.
Alikimbia pale.
Tukumbushe tu kabisa juu ya the senior Bellingham.
Yes.
Si ndio? Alitoka wapi, akaenda wapi na sasa ako wapi?
Okay.
Ndio sasa tukuje huyu ndugu yake mdogo ametoka wapi na ako wapi?
So Bellingham senior.
Senior.
Bellingham senior.
Jude Bellingham.
Yeah. Huyo sasa alianzia pale Championship kiwa ile timu inaitwa Birmingham.
Birmingham.
Ndio. Pale alitesa tesa. Mascouts wakamuona wa EPL kwanza. Mpaka unakumbuka alikuja hata kupiga tour pale Old Trafford.
Hadi walikuwa na Ole Gunnar Solskjaer.
Kabisa.
Tukajua huyu anaingia Manchester United.
Tukajua anaingia pale. Kwa bahati mbaya akaona Dortmund itamfaa zaidi. Juu Dortmund hiyo time ilikuwa inapea ma youngsters chances sana. Unaona? So hapo walikuwa na nisemeaje, walikuwa na nafasi nzuri ya kugrow na kuonyesha dunia hiyo talent yake, unaona?
Kweli.
So alienda huko na fortunately ilikuwa a good move. Akaenda, whatever happened ili happen, tuliona aliprove kwamba yeye ni mchezaji mzuri Real Madrid ikamuona.
Na kaingia Real Madrid. Na Real Madrid pia amejiprove mbaya sana.
Akajiprove mbaya sana.
Ndugu yake
Ndugu yake naye amepanda juzi hapa Premier League na Sunderland.
Na Sunderland.
Yes. But sijui kwa nini hakutaka kuendelea pale. Juu tayari ni Premier League ile. Nadhani angejipatia muda kiasi ya acheze cheze Premier League kidogo ndio atafute transfer, but
Mimi naona aliona wacha follow footsteps za senior brother.
Kabisa.
Because ya senior brother ilikubali.
Ilikubali.
Na since Dortmund si Bellingham peke yake imemkubali, Sancho mwenyewe alikuwa tu huko na ilimkubali kabisa.
Ilimkubali, yes.
Borussia imetoa maplayer wazuri sana.
Sana sana sana.
So unaona alipiga hiyo move. Juu anaona unajua Premier League pia ni competitive. Unaweza ingia pale ibaki Sunderland imerudi relegation. Morale pia ya maplayer imerudi chini.
Imerudi chini.
Ibaki au player si mzuri.
Yes.
Lakini sasa unajua pale Borussia pale ni itamkubali.
Utamkubali.
Tayari tuliona kwa hii Club World Cup tu juzi saa tatu tukiona hiyo game. Uliona venye alifanya mambo? Bao tamu sana.
Alitesa. Piga bao, control na shot.
Sio?
Pia alipiga assist pia.
Alipiga assist, sio?
Yeah, na pia akashinda player of the match.
Player of the match.
Kabisa.
Despite kuwa substituted, sio?
Yes.
Ndio sasa. Kuna mambo ingine?
Pia kuna interesting news. Sijui kama umeiona hapo Club World Cup. Brazil imepeleka timu ngapi?
Hey, Brazil imepeleka Botafogo, imepeleka Fluminense, imepeleka Flamengo na imepeleka Palmeiras.
Yes. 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 Kabisa.
Teams nne.
Timu nne. Unajua nini? Hizi timu zote zina top group zao.
Hazijachapwa.
Hazijachapwa.
Undefeated.
Na ziko hapo, wako number 1 wote.
South American teams. Kama kawa, show ni juu ya game. Na tunapatikana wapi?
Friday 8:30 PM.
8:30 PM.
Ko pale. Na pia Friday ikiwapita, Saturday kuna repeat.
Saturday kuna repeat 1:30 PM.
1:30 Kabisa.
Hapo hapo PPTV.
Kabisa.
Sio?
Yes.
Alafu tunamalizia reviews kuambia results zilienda aje.
Recap, reviews Monday. Yeah, venye kulikuwa nini hapa na pale. Monday 8:30 PM pia.
8:30 PM Triple P TV. Tukiongea sana tutaharibu.
Tutaharibu bana.
Baadaye.
Adios.